Nam, ni asubuhi njema, karibu sana mwanafamilia wa Daily News Digital. Ni wasaa mzuri wa kuweza kufahamu habari ambazo zimeandikwa hii leo kwenye magazeti, ikiwa ni siku nzuri kabisa ya Ijumaa. Nitakusomea vichwa vya habari kwenye ukurasa wa mbele pamoja na ukurasa wa michezo. Nianze na gazeti la Daily News hii leo. Habari kubwa kabisa, TAZARA kuimarishwa, ndio ambayo imepamba gazeti hili la Daily News. Lakini pia ipo ya serikali kuwa na mifumo imara ya usambazaji wa maji. Kwenye ukurasa wa mbele pia imeandikwa taarifa hiyo. Lakini pia Rais Trump kuhojiwa, ipo kwenye ukurasa wa mbele imeandikwa taarifa hiyo kutoka huko Washington. Lakini pia wachambuzi wazungumzia Mbowe kuchaguliwa tena, wamezungumza kinaga ubaga humu. Nakala yako ya gazeti la Daily News unaweza kusoma kwa kina kabisa taarifa hiyo. Upande wa michezo, kwenye ukurasa wa michezo hii leo, Stars yamaliza CECAFA kwa kiwango cha chini, kiwango dhaifu kidogo. Lakini pia habari nyingine ni ya Tanzania yamaliza mwaka katika nafasi ya 134 viwango vya ubora FIFA, ipo kwenye ukurasa wa michezo taarifa hiyo. Lakini pia kombe la Mapinduzi lazitenganisha Simba na Yanga, na naibu spika Tulia Ackson na timu ya bunge washinda michezo ya mabunge Afrika Mashariki. Kwenye ukurasa wa michezo, hivyo ndio vichwa vya habari. Kwenye ukurasa wa mbele muonekano wake Daily News leo linaonekana hivi. Ukipata nakala yako utaweza kusoma kwa kina. Huu ni ukurasa wa mbele, na ukurasa wa michezo pia leo muonekano wake ni huu. Na mimi upande wa gazeti la HabariLeo. HabariLeo kwenye ukurasa wa mbele, habari kubwa ni ya Lisu hatarini kukamatwa. Kwenye ukurasa wa pili kuna undani na habari hiyo. Lakini Daruso mambo bado magumu. Na miradi kichefuchefu 159 ya maji yaweka pabaya wakandarasi, ipo kwenye ukurasa wa mbele hii leo gazeti la HabariLeo. Lakini kampuni 1500 za madini zapewa siku 30. Kwa kina kabisa kwenye ukurasa wa 4 inasomeka taarifa hiyo. Mbowe asema hakuna kulala kwenye ukurasa wa mbele, na ukurasa wa tatu utaweza kusoma kinagobaga kuhusiana na taarifa hiyo. Muonekano wake hii leo kwenye ukurasa wa mbele HabariLeo inaonekana hivi. Yamia kwenye ukurasa wa michezo, Uganda mabingwa CECAFA imeandikwa kwenye ukurasa wa michezo habari hiyo. Lakini pia Simba mambo yazidi kunoga na Karia ahidi makubwa CECAFA. Lakini pia Manchester City United vita inaanza upya kwenye ukurasa wa 22 na undani wa taarifa hiyo. Upande wa burudani, Baraka the Prince awapasha Kiba Diamond kwenye ukurasa wa 21 pia utaweza kusoma kwa kina taarifa hiyo na muonekano wake kwenye ukurasa wa michezo HabariLeo hii leo lipo hivi kwenye ukurasa wa michezo. Basi kwenye ukurasa za ndani kuna taarifa mbalimbali za dondoo mbalimbali ambazo zinaandikwa pia za uchumi pamoja na makala mbalimbali zinakuwepo. Mimi ni Brown Jonas, asante na siku njema.